Bwana Yesu asifiwe. Ni mwezi ambao tunakwenda kushughulikia vitu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Ukisoma katika neno la Mungu Mathayo 19, 12 mstari wa 29, Mathayo 12 na ule mstari wa 29, mstari wa 29, Mathayo 12 na ule mstari wa 29. Kama umefika hapo usema amen. Haleluya. Maandiko yanasema, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Tarudia tena, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Bwana Yesu asifiwe. Andiko hili linatupa fahamu ya kwamba kuna vitu vya thamani, kuna baraka, kuna mafanikio, kuna urithi, kuna utajiri, kuna matokeo, kuna hatma ambazo tunapaswa kuzichukua, kuzimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kanuni ya umiliki kibiblia, maandiko yanasema kwamba hii ni kanuni ya msingi. Vitu vyote viko chini ya utawala wa giza. Haleluya. Narudia tena, vitu vyote. Yesu akasema kwamba ninajua mahali unapokaa ni mahali ambapo ni kwenye kiti cha enzi cha yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Nabii Isaya ya kwamba nitakupa hazina za gizani, hazina zilizofichwa, haleluya, za mahali pasiri, ili upate kujua kwamba mimi ni Mungu. Sasa tuende mahali fulani ambapo itakusaidia kuweza kujua ya kwamba chochote unachokitaka kina mtu anaitwa azuiaye. Hebu sema azuiaye. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ikiwa unayatamani, yuko anayezuia mafanikio. Ikiwa unatamani mipenyo, yuko anayezuia mipenyo. Tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 19. Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9. Kama umefika hapo unaweza ukanisaidia kusoma 16:9. Amen. Nitasoma kwa ajili ya muda. Neno la Mungu linasema, kwa maana nimefunguliwa milango mikubwa, mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Tarudia tena, kwa maana tumefunguliwa milango mikubwa ya baraka, ya mafanikio, ya kufaa sana, na wako wengi wanaotupinga. Haleluya! Mwezi huu ni mwezi wa kushughulika na wale wanaotupinga. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoshindana na sisi, wanaopinga baraka zetu. Maandiko yanasema Danieli alipomwomba Mungu, Mungu alimpa jibu siku ile ile, lakini alizuiwa siku 21 yule malaika wa majibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia mwezi huu wa 9 ni mwezi wa kushughulika na kila kinachozuia mipenyo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila kinachozuia mipango yako tutashughulika nacho, kwa maana maandiko yanasema kupigana kwetu sio juu ya damu na nyama, haleluya, bali juu ya falme na mamlaka, na vita vyetu ni vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mwezi ambao tunahitaji kukaa vizuri, ni mwezi ambao unahitaji kuwa na mwelekeo huo, na ni mwezi wa kushughulika na maadui wa kiroho wanaopinga baraka za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mwongozo mzuri ambao tutaupata, lakini tutaanza na hiyo Mathayo 12 mstari wa 29, alafu tutafuata na Mathayo Wakorintho wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, ninalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu, na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya. Tunayo mamlaka, tunao uwezo, tunazo silaha, ni wakati wa kupigana. Haleluya. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa hiyo nikuombe mambo ya kuzingatia wakati huu wa maombi haya ya vita. Hakikisha, hakikisha. Haleluya. Nikisema hakikisha, kwa maana nyingine ni lazima au ni muhimu. Huwa kuna reaction za adui anayepigwa. Bwana Yesu asifiwe. Akitaka na yeye kulipiza. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha uko chini ya uwepo wa Mungu masaa 24. Jina la Bwana ibarikiwe. Unapolala na unapoamka, funika watoto wako, funika biashara zako, funika kila kinachokuhusu kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Una safari, hakikisha safari yako uipanga kimkakati. Haleluya. Kwa sababu gani? Wakati wa vita ni vita kweli kweli. Atukuzwe Mungu wetu, atukuzwe Mungu wetu. Eneo la kwanza ni eneo la kupambana na yule anayezuia, aliyeshikilia, anayemiliki. Shetani alimwambia Yesu ya kwamba vitu hivi vyote viko chini yangu na mimi huwa ninampa ninayetaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mkono wa Mungu, kwa mkono wenye nguvu, tutavichukua katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na majira ya kuombea kanisa, tutakuwa na majira ya kumwombea muumini mmoja mmoja, tutakuwa na majira ya kuombeana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikuombe pia utarajie ushindi. Jina la Bwana ibarikiwe, kwa maana aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko yule tunayeshindana naye. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa hiyo tunaposhindana lazima tujue tuko upande wa washindi na hakika tutashinda. Mungu wetu atukuzwe. Basi mara baada ya kusema hayo, nikuombe uweze kusimama. Wakati huo tutakwenda kukabidhi mwezi wa 9 mikononi mwa Mungu na kuombea Mungu aweze kusimama pamoja nasi, na wakati huo tutakwenda tukimtolea Mungu matoleo yetu. Amen. Simama tu pale ulipo, nikuombe ungane na mimi katika ukiri huu. Inua mikono yako miwili juu, sema: Bwana Yesu, tunaweka wakfu mwezi huu wa 9 ya kwamba ni mwezi wa ushindi, ni mwezi wa mipenyo, ni mwezi wa kupokea vilivyofichwa kwa muda mrefu kwa jina la Yesu. Ni mwezi wa shuhuda nyingi, ni mwezi wa miujiza, ni mwezi wa kukutanishwa na wasaidizi wangu wa hatima. Bwana Yesu, ninaomba nguvu zako na uwezo wako utangulie mwezi wa 9. Mwezi wa 9 ni mwezi wa habari njema. Mwezi wa 9 sio mwezi wa taarifa mbaya. Tunakataa mauti, tunakataa ajali, tunakataa bahati mbaya, tunakataa kukosa, tunakataa kuombaomba kwa jina la Yesu. Ni mwezi wa malango yaliyo wazi, tutatembea ndani ya baraka za Bwana kwa jina la Yesu. Hautakuwa mwezi mgumu. Bwana utafanya njia pasipo na njia. Ni mwezi wa taarifa njema, ni mwezi wa milango na mipenyo katika jina la Yesu Kristo. Kwa dakika moja, inua sauti yako, ungana na mimi kwa imani kukubali mwezi wa 9. Mwambie Bwana, nashukuru kwa maana ni mwezi wa taarifa njema. Hautakuwa mwezi wa taarifa mbaya, hautakuwa mwezi wa maombolezo kwako, hautakuwa mwezi wa kilio katika jina la Yesu. Ni mwezi ambao utabeba kibali, ni mwezi utatukutanisha na wasaidizi wa hatima, ni mwezi ambao Bwana tutashinda kila vita tutakayopigana, ni mwezi wa adui kuaibika na jina lako kutukuzwa, ni mwezi wa kusimama na kutangaza fadhili zako katikati ya ulimwengu, ni mwezi wa yale yaliyoshindikana kwa muda mrefu kutokea kwa muda mfupi, ni mwezi wa spidi yale ambayo tumeshindwa kuyapokea.
Yesu, watalindwa waingiapo, watalindwa watokapo. Baraka zako ziko kwa ajili ya maisha yao. Utawalinda katika masomo, utawapa afya, utawapa ustawi, utawabariki wafanyakazi, utawabariki katika kazi zao, watafanya kwa usahihi. Tunakataa hasara, tunakataa bahati mbaya, tunaomba ulinzi wako Bwana uwe juu ya wafanyakazi wote. Wafanyabiashara, ni mwezi wa wateja wapya, ni mwezi wa wateja wengi, ni mwezi wa kupenya biashara. Wakulima, ni mwezi wa mavuno, kila lililo gumu likarahisishwe kwa jina la Yesu. Bwana akupe watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Vilivyo vigumu palipofungwa patapokea njia kwa jina la Yesu. Bwana akupe haja ya moyo wako na baraka zake zikapate kukufaa katika jina la Yesu Kristo. Utukufu, sifa na heshima Bwana ni vyako. Tunatangaza mwisho bali ni mwanzo, tukisema makusudi yako yatatimia. Tunapoingia katika kutembea, ni mwezi wa mtembeo mpya katika kanisa hili, ni mwezi wa kuongezeka, ni mwezi wa kupanuka, ni mwezi wa kushuhudia ya kwamba wewe Bwana unatenda kwa ajili ya utukufu wako. Heshima, sifa na uweza vyote ni vyako Jehova. Tunabariki jina lako Mungu wetu, tunasema ni asante katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu mpige Bwana Yesu makofi, sema amen. Na iwe kwako katika jina la Yesu. Amen. Unaweza kukaa na wakati huu niombe chukua sadaka yako tukamtolee Mungu. Tukamtolee Mungu matoleo yetu wakati huu. Ni tangazo hili lililopita kwamba tutakuwa na ibada na sadaka maalum kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Niombe ibada hii tuifanye kwa umuhimu zaidi wiki ijayo Jumapili. Bwana Yesu asifiwe.